Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyidil mursalin. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu ambao tuko katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyoletwa kwenu na channel yenu ya Mtoro Online TV, ni mimi tena ndugu yako Sharif Islam Mubarak, nakujia katika mtiririko wa darasa yetu tuliyokuwa tukieleza juu ya madhila ambayo ama dalili ambazo mtu akiwa nazo zinapelekea kuonyesha mtu huyo ana jini ashik ama jini mahaba. Na nikisema ama nimeeleza huko mwanzo kwamba jini mahaba, jini huyu ni jini mbaya sana. Wako majini wengi, lakini chukua hiyo, weka katika akili yako, jini huyu ni jini mbaya katika mfumo wa maisha ya mwanadamu. Katika dalili nilizozieleza katika kipindi kilichopita, leo ninaeleza madhara machache yanayotokana na jini mahaba. Mtu yoyote ambaye ana jini mahaba, akiwa binti, akiwa mwanababa au mwanamama, madhara ya kuwa na kiumbe yule anayoyapata ni kama yafuatavyo. Mtu huyu ikiwa kama ameolewa mwanamke, basi mwanamke huyu ni ngumu kupata ujauzito, ni ngumu kupata mimba katika ndoa yake. Mwanamke huyu hawezi kupata mimba kwa sababu ana jini ambaye yuko katika mwili wake. Jini huyu ni jini mahaba. Na ndio kwa maana nikaeleza kufikia hatua mwanamke mwenye jini mahaba anaota usiku kwamba amelala, ana ujauzito, yuko sehemu na ujauzito wake, analea mimba yake mpaka kufikia hatua anajifungua. Kwa hiyo miongoni mwa dalili ambazo nilizozieleza ni hiyo, lakini madhara yake ukiwa una shetani huyu jini mahaba, mwanamke huyu hawezi kupata ujauzito, na akipata ujauzito mimba ile inakuwa ni yenye kushuka, inakuwa ni yenye kushuka. Lakini pia ufikia hatua watu wanaenda mbali mpaka huyu mwanamke anaweza akajifungua mtoto asikae kwa muda mrefu, asikae masaa ama asikae hata hawezi kufikisha mwezi, ule mtoto anakuwa ni mwenye kuondoka katika dunia. Kwa matatizo haya yanatokana na mtu ambaye mwenye jini mahaba katika mwili wake. Hiyo ni madhara ya kwanza ambayo anaweza kuyapata. Madhara ya pili, mtu yoyote mwenye jini mahaba anaweza akawa ni mwenye kupanga mipango yake ya kazi, mipango yake ya kimaendeleo ya maisha, kila lile ambalo analokuwa ni mwenye kulipanga halitimii. Vijana wengi wako wanaishi katika tunasema dream life, maisha ya ndoto. Anafikiri kwamba nitakuwa hivi, akipanga akienda katika majambo yake, yale majambo hayatimii. Atazame zile dalili zilizozieleza nyuma ambazo zinaonyesha uwepo wa jini mahaba. Kwa hiyo ukiona mipango yako haitimii sawa sawa na unaipigia hatua, basi na una moja kati ya dalili nilizozieleza, basi hii inatokana na huyu jini ambaye ni jini mahaba, iwe kwa mwanamama au baba, yoyote kuharibika, kuvurugika kwa mipango yako kutokutimia, jua inatokana na uwepo wa jini mahaba katika mwili wako. Mtu mwanamume ama mtu mwanamke kutokuoa ama kutokuolewa pasipokuwa na sababu ya msingi. Mwanamke tayari keshafika hali ya baligh, ameshavuka na amemaliza mambo yake yote, lakini hakuna ndoa, hakuna mtu anayekuja kwa ajili ya kumchumbia, hakuna mtu anayekuja kutaka kumfanya awe mkewe na watengeneze maisha. Huyu ajitazame sawa sawa na angalie zile dalili nilizozieleza katika kipindi kilichopita. Akikuta ana dalili hizo, basi ajue sababu kubwa inayompelekea yeye kutokuolewa inatokana na jini mahaba. Zinakuja barua ndani ya nyumba, watu wanakuja kwa kutaka kuoa, lakini wale watu wanaondoka. Ama mwanamume anapeleka barua, anapeleka maombi mara kwa mwanamke, akifika kwa yule mwanamke na wameaidiana vizuri, akifika mwanamke anakataa.
Kila anapokwenda mwanaume huyu anakuwa ni mwenye kukataliwa. Hii inatokana na madhara ya jini mahaba. Lakini pia kupoteza pesa ama vitu vya thamani. Mtu anaweza akawa na pesa, kipato chake kizuri kinakwenda kinapotea, vitu vyake vya thamani vinapotea. Mtu anaweza akawa anapata mzunguko mzuri wa maisha yake, riziki inapatikana, pesa na nini, lakini hafanyi jambo la maendeleo. Pesa yake ikiingia, tatizo linatokea. Pesa yake ikiingia, kinatokea hichi, kinatokea kile. Mkono wake una tobo, hauweki, hauhifadhi. Hii ni tatizo ambayo inasababishwa na jini mahaba. Kwa hiyo hii ni kwa mwanamke ama mwanamume, kutokuishi ifikia hatua mtu anaishi mpaka anakosa akiba ndani ya nyumba. Tatizo hili linatokana na jini mahaba. Kwa wanawake, kujaa kwa matiti, maziwa yanakuwa makubwa, halafu tena kuwa kwake makubwa, yale maziwa yanakuwa ni yenye kutoa maziwa, hali ya kuwa huyu hana ujauzito wala, yani huyu wala hajafikia, yani yanatoka tu, yanatoka tu pasipokuwa na mpangilio maalum. Ujue hii ni moja kati ya dalili ya maziwa kujaa na kuuma ukiwa nazo na mengine kutoka. Hii dalili ukiiona ujue haya ni madhara ya jini mahaba uliyokuwa nayo. Yako madhara mengi yanatokana na kiumbe hichi. Sasa ikiwa inafikia hatua mpaka riziki haikai, ndoa huolewi, mipango ya kazi haitimii, ahadi we kila siku unaahidiwa, hakuna kinachokitimia katika ahadi yako. Wewe ukiona una matatizo kama haya, jua una maradhi yanayotokana na jini mahaba, na jini huyu ni jini mbaya sana, tena ni hatari mno, nakwambia ndugu yangu. Kwa hiyo zichunguze madhara haya ambayo yanatokana na jini mahaba. Ukiwa nayo ujue wewe una matatizo ya jini mahaba. Kwa hivyo kwa haya mafupi kuyaeleza madhara yake, na kuomba ndugu yangu nifuate katika kipindi tena kijacho, takueleza namna gani ya kuweza kumuondoa jini mahaba katika mwili wako. Anatoka kwa visomo vya aina gani, anatoka kwa nini ambacho kinamfanya jini huyu asiwepo katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo kwa haya mafupi yachukue ndugu yangu na yafanyie kazi. Namwomba Allah anijalie mimi ilmu iliyokuwa na manufaa, elimu ndani yake iliyokuwa na uchamungu, na Allah akujalie wewe msikilizaji na mtumiaji wa haya na mfuatishaji wa haya ambayo ninaeleza manufaa katika haya utakayochukua. Pia akujalie ilmu, akujalie kizazi chema, sote atujalie mwisho mwema, sote atujalie riziki za halali min mashariki wal magharibi wal ardh ya rabbal alamin. Allah atukutanishe na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kwa haya mafupi, wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.